Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tuko kwenye mada mazishi yalivyo ni hivi. Mazishi yalivyo ni hivi. Hii ndiyo mada yetu ya leo, na hapa tutatazama kaifiyatu dafni, namna ya kuzika, na tutaangalia kwa ncha tofauti tofauti. Alfaru alawwal, ncha ya kwanza katika mada hii mazishi yalivyo ni hivi: ma yusannu qawluhu inda idkhali almayyit alqabra, yale mambo ambayo ni sunna kuyasema wakati unapomuingiza maiti kaburini. Wakati unapomuingiza maiti kaburini ni sunna kusema yapi? Sikiliza vizuri nafuata vizuri hivi vifungu insha Allah. Alfaru alawwal ma yusannu qawluhu inda idkhali almayyit alqabra, ambayo ni sunna kuyasema wakati wa kumuingiza maiti kaburini. Wanavyoni wetu wanasema nini? Yustahabu an yaqula alladhi yudkhilu almayyita alqabra, kumependekezwa kusema yule ambaye anamuingiza maiti kaburini, hina yadhahu fi qabrihi, wakati anapomweka kwenye kaburi lake, ni sunna kusema nini? Bismillah wa ala millati rasulillah au ala sunnati llahi au ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa. Haya ya kumwingiza maiti kaburini kusema bismillah wa ala millati rasulillah au ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni itifaki ya madhehebu manne ya kifikihi: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Ad-dalilu min as-sunna, dalili gani katika sunna kwenye tegemeo hili mpaka likategemewa na madhehebu manne ya kifikihi? Ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, asema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha adkhala almayyita alqabra, anapomuingiza maiti kaburini, qala, alikuwa akisema nani? Mtume, bismillah wa ala millati rasulillah. Yeye Mtume akimuingiza maiti kaburini alikuwa akisema hivyo. Wa fi lafdh, na kwenye temko ya hadithi ya Ibn Umar vile vile, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha wadaa almayyita fil qabri, alikuwa akimweka maiti kaburini, qala bismillahi wa ala sunnati rasulillah, akisema hivyo Mtume mwenyewe. Wa fi lafdhi an Ibn Umar anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala idha wada'tum mautakum fil quburi, munapowaweka maiti zenu katika makaburi, faqulu, semeni bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi aliyopokea Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Abu Daud. Sasa tumeona maiti akiwekwa kaburini husemwa bismillahi wa ala millati rasulillah. Kwa hivyo hapo hatujaona maiti akiwekwa kaburini huadhiniwa adhana ya swala, hatujaona hapa. Tumeona kwamba Mtume mwenyewe kwa kufanya kwake na kwa kuamrisha kwake ni kusema bismillah Wa ala millati rasulillah au bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna adhana hapo, piga X weka kando, hakuna adhana hapo. Baada dhalika, maiti kuwekwa ubao, kuanza kufukiwa. Hakuna kufukiwa kwa Allahumma salli ala Muhammad, Rabbi salli alayhi wa Allahumma salli alayhi wa, hakuna. Wala hakuna kufukiwa kwa takbiri zaidi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kwa sababu hatuswali Idi, twazika. Hatuswali Idi, twazika. Masala swala Idi ni mbali. Sasa hapo hatujaona adhana wala iqama wala kufukia kwa kuswalia Mtume wala kwa takbiri zaidi. Ibn Uthaymin rahimahullah asema la asla liladhani inda idkhali almayyit fi qabrihi, hakuna asili ya adhana wakati wa kumwingiza maiti kaburini mwake, hakuna asili ya adhana. Na Ibn Baz mwalimu wa Ibn Uthaymin asema kullu hadha bid'atun la yuadhanu fil qabr, yote haya ni bid'a, ni uzushi, hakuadhiniwi kabisa katika kaburi. Tayib, imekuja katika Almawahibul Jalil lilKhattabi na vile vile Fatawa al-Asbahi, hal warada fil adhani wal iqamati inda idkhali al mayyit al qabra khabarun, je, kumepatikana katika adhana na ikama wakati wa kumuingiza maiti kaburini kumepatikana habari yoyote? Faljawab la a'lamu fihi uruda khabarin wala atharin, sijui katika hilo kupatikana habari yoyote wala athari yoyote kwamba kwa maiti akiwekwa kaburini huadhiniwa na kukimiwa kabisa. Isitoshe, suila Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu an hukmi al-adhani wal-iqamati inda saddi fathi al-lahdi. Ibn Hajar al-Haytami asema, Mungu amrehemu, aulizwa kuhusu hukumu ya adhana na iqama wakati wa kuziba funguo za ufuko. Kuziba funguo za ufuko ni kwamba kumweka maiti kwenye ule ufukone, ataka kufinikwa sasa ubao. Kumepokewa la kupatikana adhana na kupatikana iqama hapo. Ibn Hajar al-Haytami ndiye aulizwa, mimi namnukuu kwa jawabu yake, si jawabu yangu. Faajaba kama fil fatawa al-fiqhiyati al-kubra, akajibisha kama ilivyo katika fatawa za kifiqihi, al-fatawa al-fiqhiyati al-kubra, biqawlihi, neno lake nani? Ibn Hajar al-Haytami asema huwa bid'atun, la kuadhini na kukimu wakati maiti umemweka katika ufuko ni bid'a. Wa man zaama annahu sunna, na yoyote mwenye kudai kwamba kwa hilo ni sunna, inda nuzuli alqabri, wakati wa kumshusha maiti kwenye kaburi, ala nadbiha, juu ya kuwa sunna kwake hilo, fil mauludi, kwa mtoto mwenye kuzaliwa. Manake wao sikuchikichia huja swadhini, kwa sababu mtoto akija tulimpokea kwa adhani na akenda amalizikie kwa adhana. Amekuja kwa adhana, atoke kwa adhana. Kheri maskini, kama ungechukua ndia, amekuja kwa kilma cha adhana shahada, Na watu wafanye bidii kwa taufiki ya Mungu atoke kwa kilima cha shahada. Ingekuwa huyambo hapo waweza kuinua kitwa, lakini ati alianza kwa adhana, twanrudisha kwa adhana, shati kwa misingi ya dalili kubalika kuhusu hilo. Asema waman zaama annahu sunna, mwenye kudai kwamba hilo sunna, inda nuzuli alqabri, wakati wa kushuka kaburini kumshusha maiti, kiasan ala nadbiha, ukipiga kiasi juu ya kuwa sunna kwake, fil mauludi, kwa mtoto mwenye kuzaliwa, ilhaqan li khatimati al-amri, kwa kukutanisha hatima ya jambo hili, bibtidaihi, kwa kuanza kwake, kuwa alianza kwa adhana, basi pia kuisha kwake iwe kwa adhana. Falam yusib, mtu alosimama kwa hoja hiyo hakusibu, hakupata. Wa ayu jami'in baina al-amrayn, kitu gani kilichokusanya kati ya mambo mawili haya? Wa mujarradu anna dhaka fil ibtida, mujarrad wa kuwa hilo katika kuanza, wa hadha fil intihai, na hili kwa kumaliza. Ameanza kwa adhana, basi amalize kwa adhana. La yaqtadhi luhuquhu bihi, halileti hukumu wa kupambanishwa na kukutanishwa hilo. Tayib, haya ni kwenye Almawahibul Jalil na katika Fatawa al-Asbahi lil-Khattabi. Al-Lajna ad-Daima lilbuhuth al-ilmiya wal-ifta, volume ya 9 safha 72. Fatwa hii iliwekwa sign na Abdullah bin Qu'udi, ikawekwa sign na Abdullah ibn Ghadian, ikawekwa sign na Abdurrazzaq Afifi, ikawekwa sign na Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz. Kasemaje? La yajuzu al-adhanu, haifai adhana, wala al-iqamatu, wala iqama, ukaadhini kisha ukakimu, inda al-kabri, kwenye kaburi, baada dafni al-mayyiti, baada ya kunzika maiti, wala fil kabri, mbele ya kaburi, wala ndani ya kaburi, kabla dafnihi, kabla ya kumzika, lianna dhalika bid'atun muhdatha, kwa sababu hilo ni bid'a, ni uzushi uliozushwa. Wakad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, na imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote mwenye kuzusha kwenye jambo letu hili la dini lisilokuweko, basi jambo hilo halikubaliwi, halikubaliki. Ndivyo alivyotafsiri fahuwa raddun mardudun alayhi, bimaana ghairu maqbul, halikubaliwi. Na hii ni hadithun muttafaqun alayhi min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Waislamu watukufu, ma hiya hikmatu mashru'iyyati al-adhan? Wajua jambo kwanza lijue hikma ya kuwekwa kwake sharia. Kweli ni nini hikma ya kuwekwa sharia ya adhana? Hu muadhini, adhana hizi muadhini kikwetu pia sisi useme kiadhini, wasema muadhini huyo, manake usije ukatoka angalia, si hajui hata kukuchanisha maneno, hajui hata kunena. Umefahamiana? Tuna lugha zetu pia sisi hutumia na tukafahamiana. Tukisikia adhana kwetu sasa muadhini ho, na ambapo twajua muadhini ni anayeadhini, lakini maadamu ndio mustalahi yetu twafahamiana, tutasema twafahamiana. Sasa ukisema havaisi lugha, vaiva lugha, hao ni yako na chuki zako mwenyewe, au si? Tayib. Tayib. Sasa ni nini hekima ya kuwekwa sharia ya muadhini? Sikia sasa, ulama wetu wasema min alhikami allati min ajliha shuria aladhanu, katika hikma ambazo kwa sababu ya hikma hizo umewekwa muadhini. Sasa sikiliza sa hikma za kuwekwa muadhini, kisha uangalie Hizi hikma zilizowekwa za kubalika kiakili kuwekwe makaburini katika kuwekwa maiti. Kwa hivyo naweza kusema haikubaliki kidalili wala haikubaliki kiakili, lakini kwa kupitia kuzijua hizi hikma. Hikma ya kwanza kwenye hikma tano, kwa sababu ya hikma hizo kumewekwa sharia ya adhana, idhaharu shi'ari lislam, ni kudhihirisha shiar ya Kiislamu. Ni moja kati ya shiar, na shiari ni alama. Wa kalimatu tauhid, na kilima cha tauhid. La kwanza hilo, kuonyesha shiar ya Uislamu na kilima cha tauhid, kwa sababu wakariri aqida, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hikma ya kwanza. Hikma ya pili ya kuwekwa sharia ya adhana, al-i'lamu bidukhuli salati, ni kujulisha watu, kuchangaza na kujulisha watu kuingia kwa wakati wa swala, kuingia kwa swala. Sasa peleka mwenyewe kiakili. Haya si ya masala kwamba kwa hawa mawahabi, hawa watu wa twarika, na hata likiwa hivyo wachaliwe, lakini twataka msingi sahihi wa ibada hii Mtume kafundisha vipi? Sasa akili yako ikiwa hikma ya pili ni kujuza kuingia swala, ukiadhini kaburini, pengine huwa tuanzika mtu saa 11 au saa 10:30, swala ishaswaliwa kwa mwadhini wa kuwaita watu kuswali. Wewe uko maziarani wazika 10:30 yaenda 11 kasri. Hekima ya adhana yako na sharia msingi ilowekwa na mwalimu wa Uislamu huu iko wapi? Hikma ya pili. Hikma ya tatu, al-i'lamu bimakani salati, ule muadhini pia huwa ukijuza watu pahala pa swala. Ndo ni katika swala watu hukimbilia misikitini, ndipo pahala pa kuswaliwa. Ukiadhini kaburini, pahala palipothubutu kuswali, licha kuswali makaburini swala faradhi, kulielekea kaburi katika swala pana katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aina tadhhabun, mwendapi? Hikma ya tatu. Hikma ya nne ya kuwekwa sharia ya adhana, adduau ila aljamaa, ni kuita watu katika jamaa. Ukiadhini uko ndani ya kaburi kuelekea ufuko, maiti ushanlaza, waita watu kuswali wapi? Kwa misingi gani? Kwa sharia gani? Kwa suna gani? Hikma ya nne, al-i'lamu bi anna ad-dara daru lislam, ni kujuza watu kwamba kuwa huu mji uliopatikana hii adhana ni mji wa Kiislamu. Na ukitaka kujua mji ni mji wa Kiislamu, ukiingia ukisikia adhana sema niko kwenye mji wetu wa wangu kidini Waislamu. Ukiadhini kaburini, kaburi ni mji. Hikma zote nne zilizowekwa haziambatani na watu kuadhini ndani ya makaburi, kuadhini ya maiti. Tayib. Ibn Hammam, al-Imam Ibn Hammam rahimahullah, sikia maneno yake nimemnukuu akisema, inna maqsuda al-adhani, makusudio ya adhana, kwa sababu kila jambo lina makusudio yake baada ya kujua hikma zake. Makusudio ya adhana la yanhasir, hayadhabitiki tu ala mujarradi al-i'lami faqat, kwa mujarradi wa kuwa mchangazo peke yake, si hivyo tu, bal fihi nashrun li dhikri llahi subhanahu, bali ni kueneza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vipindi vitano hutajwa jina la Mwenyezi Mungu mara mbili mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kwenye vipindi vitano. Kwa hivyo si mujarrad Wa kujuza watu tu, bali ndani yake adhana pana kueneza utajo wa Mwenyezi Mungu, wa tadhkirun liibadihi min aljinni wal insi, na ukumbusho wa kuwakumbusha waja wake kutokamana na majini na wanadamu, ambao ndio mbea mbili, ndio sampuli mbili hizo za viumbe waloletwa kwenye dunia hii kwa lengo la ibada. Na adhana ni katika ibada kwa sababu yachukuliwa mimbabil ghayat au mimbabil wasaili wal ghayat, na alwasailu laha ahkamul maqasid. Tayib, sasa tayari ni ibada. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Qala alulama, ulama wetu wasema, fa amma raf'u sauti bidhikri, ama kuinua sauti kwa dhikri, ma'al jinazati au ma'al janazati inda tashyi'iha, wakati wa kulishindikiza kwake, au inda wad'iha fil qabri, au wakati wa kuliweka kaburini, kumweka maiti kaburini, fa khilafu sunnati, ni kinyume na sunna, bila shaka, bila shaka. Wa min thamma karihahu ahlul ilm, venye elimu ndio wakalitukia kabisa hilo, kwa sababu si katika sunna. Na sisi twaliona, hata mimi naliona si katika sunna, kwa sababu mimi ni mtu wa sunna na naipenda sunna. Safi hapo, naipenda sunna kwa namna ninavyoipenda mimi, anijuavyo Mungu kuwa naipenda sunna, sitaki wewe ujue. Sasa kuinua sauti bidhikri maa aljinaza inda tashyi'iha au inda wad'iha fi alqabr fa khilafu sunna bila shak, wa min thamma karihahu ahlul ilm. Tayib, sasa twaweza kupata kitu kimoja, sikiliza vizuri sana, na ni namna hii mimi ninavyoiona kidogo kwa uchache wangu katika kuichechea sunna, na Mungu ajua. Waweza kuambiwa na huambiwa na watu husema, mbona Mtume alileta tasbihi na takbiri wakati wa mazishi wa Sa'd ibn Muadh? Intabih, kwa sababu masala ni masala ya niqash, ni masala akujadiliana. Ikiwa mbali kwa mbali, tulikuwa tukipambana ana kwa ana, lakini sasa mbali kwa mbali. Na naweza kuambia ndugu zangu Waislamu, katika kupambana kuichechea sunna, uipambana uichechee sunna tu kabisa kivyovyote. Na waweza hata katika kuitetea sunna ukapata makosa wewe, ukapata vijikosa katika kuitetea sunna, lakini huambiwi usiitetee sunna, itetee sunna. Sasa ukiona huna makosa yoyote, lakini twakwambia ungawa huna makosa, umesoma, umeijua lugha ya Kiarabu kwa uzuri, hunena Kiarabu kwa uzuri, lakini hukusimama kuichechea, au kama utasimama kwa wakati wako pia sema alhamdulillah, walisimama wa kuitetea kwenye kukosea kwao, lakini walikoichetea. Kuweni na insafu katika dawa ya Mungu na kuweni na insafu katika kumlenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa waweza kusema alileta tasbihi Mtume na takbiri wakati wa kumzika Saad ibn Muadh. Tayib, alileta tasbihi kweli na akaleta takbiri kweli. Katika kujua kwangu na kuona kwangu hizi dalili na kujisaidia kwa wanavyoni walivyozungumza, sikiliza hadithi ya Jabir ibn Abdullah qala, asema, sikia vizuri, lamma dufina Saadu, ni makala mengi lakini nimechukua hapa tu kwa kutolea dalili, kwa sababu pana pahala nilipofahamu na nitafahamisha hivi, na hata kama makosa nikirekebishwa nitarekebika, lakini kiinsafu, kurekebishwa kiinsafu, si kimikao wala si kichuki. Saad ibn Muadh Alipokuwa anazikwa, nasemekana Saad ibn Muadh sahabiyun jalil, aloleta mambo makubwa katika dini hii. Subhanallah, pana mpaka riwaya zinazosema kutingishika arshi ya Mungu kwenye kifo chake, bali hata hudhuri kubwa namba ya malaika wako wanaosema hivyo. Sasa Jabir ibn Abdullah asema alipozikwa Saad ibn Muadh wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anayehadithia ni mtu aliweko kwenye hili tokeo, na mtu kuweko kwenye tokeo huweza kutoa ushuhuda wa bila babaiko, nilikuweko. Asema sabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaleta subhanallah. Aliposema hivyo, fasabaha nnasu mahu, watu wakaleta tasbih subhanallah, na watu wakafanyaje? Sikiliza vizuri sana. Thumma kabbara Allahu akbar, fakabbara nnasu maahu, na watu wakaleta takbira Allahu akbar. Faqalu, kisha wakasema hawa walosema subhanallah baada ya mtume kusema subhanallah, walosema Allahu akbar baada ya mtume kusema Allahu akbar, ya Rasulullah, mimma sabbahta, kwa jambo gani wewe umeleta tasbih umesema subhanallah? Mtume akasema laqad tadhayaqa ala hadha alabdi salih qabruhu, hakika mja mwema huu kaburi imemdhiki sana, kama imemfinya. Hatta faraja Allahu anhu, mpaka Mungu akampa faraja, lakini imemfinya. Basi Mtume asema subhanallah, Allahu akbar. Pia yako makala anasema ikiwa hakusalimika Saad ibn Muadh kwa ufinyu wa kaburi, nani mwingine atakaye okoka na hilo? Mtume akapiga subhanallah, Allahu akbar, kwa sababu Saad ibn Muadh. Tumeelewana? Sasa hapa ninavyojua ni desturi ya maswahaba, ndugu zanguni katika imani, kupenda mno kumlenga mtume kwa lolote alitendalo na alinenalo. Sasa angalia hapa aliposema subhanallah, maswahaba kwa kaida yao kwa kupenda kumwandama mtume na wakafanyaje? Aliposema Allahu akbar, na maswahaba wakasemaje? Allahu akbar. Karina inaonifahamisha mimi ya kwamba si kaida mtume kupiga takbiri katika mazishi ni hili swala la maswahaba kwamba mbona umeleta tasbihi? Haliulizwi ambalo lajulikana. Lile ambalo lajulikana ndio mazoea ya dini, haliwezi kufanywa kisha ukamwambia mtu mbona umefanya. Sasa ilikuwa hii si kaida ya takbiri katika kubikwa mazishi. Kisha pana ila, pana sababu hapo. Sababu ni mtume kuonyeshwa lile la kudhikika kaburini Saad ibn Muadh. Hata wewe ukipiga takbiri, alokujulisha kuwa unampiga takbiri ya dhikika nani? Licha ni bid'a, hata kama sunna. Nani alokujulisha? Mfano wake kama mtume kupicha makaburini kusema makaburi mawili haya yaadhibishwa, haadhibishwi kwa mambo makubwa, akatukua vijiti viwili, wala si vijiti, sampuli nyingine ya nini? Manake kijiti hakitepuzi. Kuna vijiti fulani ukizipanda hutepuza kama muhogo au vipi? Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huenda wakahafafishiwa kwa kipindi cha kukauka kwake. Sisi twajua Mtume haneni bila ufunuo, kafunuliwa na mbingu kuwa makaburi haya huadhibishwa. Wewe ukisema tapanda miti kwa huja hiyo na si huja kupanda miti, alokuonyesha nani kuwa unampandia miti huadhibiwa mpaka ukawa na fali ya kwamba huweza akahafifishiwa kwa kiasi? Si umeona mambo bu'da al-mashriqain? Ni mambo ya kutilia nguvu mikao tu, ndugu zangu ni katika imani, si mambo ya kwamba imeasisiwa kwa huja na dalili kubalika na qala ama za kiakli. Hapa nitaka kuwapa ni kweli, hawangeliuliza mimma sabbahta, Ni kwa kuwa hili ni jambo mwanzo kuliona kwako leo kulifanya hivi, manake huzika siku zote sisi, na wewe Mtume hatukusiki kupiga takbiri. Kwa hivyo hiyo iweke kando, takbiri zenu hazina huja kwa hii hadithi ya Jabir ya Mtume kupiga tasbih, kuleta tasbihi ama kuleta takbiri. Tawapa mfano mwingine, kite cha maswahaba katika kumwandama Mtume, si Mtume aliswali na viatu, maswahaba na wakafanyaje? Mtume alipovua viatu, maswahaba na walifanyaje? Umeona? Kisha Mtume mbona aliwauliza, mbona nyinyi mumevua viatu? Sikiza jawabu, asema tumekuona wewe umevua viatu vyako na sisi tukavua, kwa sababu sisi hukuandama tu. Akamwambia mimi nimevua kwa sababu mmetumiwa Jibrili, wakanambia viatu hivi, na hapa tayari sema viatu hivi vina uchafu, kuna riwaya qadharan, najisi, basi zivue. Na wao sasa hawakuvua kuwa viatu vyao vina najisi, walivua kuwa Mtume amevua kite cha kumfuata. Basi hili walilolifanya kwenye viatu ndilo walilolifanya kwenye subhanallah, Mtume alivyosema subhanallah, Allahu akbar, Mtume alivyosema Allahu akbar. Tena ilikuwa ni hivyo kwa tabiri hiyo, lakini mbona sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hatuchambui huzika ama huswali. Tayib. Sasa hii tayari nimeiona Mtume kuvua viatu na maswahaba kuvua viatu. Mtume alipoambia malakum khala'tum ni'alakum, qalu ra'aynaka ya Rasulallahi khala'tana alayka fakhala'na ni'alana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Jibrila atani fa akhbarani anna bihima adhan wa fi lafdhin qadhara fakhala'tuhuma. Akaeleza sababu, na pale akaeleza sababu, nimesema subhanallah, Allahu akbar, kwa kuona anavyodhikika Saad, na ni Saadi ninavyojua munavojua anavyojulikana namna alivyolitumikia gurudumu la Uislamu. Leo kaburi pia mfinya, aokoke nani baada ya hapo? Mtume kaeleza. Sasa nyinyi mkipiga takbiri katika kuzika kwa msingi huu, mbali mbali kabisa. Twaib, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallama alizikwa, na kabla kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzika maswahaba zake. Walizikwa makhalifa wake wanne, walizikwa wake zake sallallahu alaihi wasallam, na haya yote hayakupatikana, haya yote hayakupatikana. Ni wapi waelewa wa dini zaidi, sisi katika mazishi yetu ama alivozika Mtume, alivozikwa, walivozikwa makhalifa na walivozika na maswahaba wake karni tatu zile alfudhla, au sisi watu wa akhir zaman? Nani mjuzi zaidi aliyopokea mafunzo kutoka kwa mwalimu wa Uislamu kwenye suala la mazishi? Haya yote hayakupatikana. Ndipo Abdullahi ibn Mas'ud radhiallahu anhu akasema hivi, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizushe, faqad kufitum, hakika mumetoshelezwa. Isitoshe jamaa, Abdullah ibn Mas'ud asema ittabi'u ma jaa fil kitabi was sunnah, fuateni yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, ndiyo misingi miwili ya sharia yetu. Wal masdarul asli kitabullahi azza wa jalla, na masadiri nyingine kwa itifaki ya wanavyuoni, kwa kuwa ni katika masadiru tashri', yote yategemea na kurudi katika msingi wa kwanza, Qur'ani tukufu.
Ukisoma fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ukisoma waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, masdar tashri' ambao ni ijma. Mwenyezi Mungu amewateremshia nyinyi Qur'ani wal mizan. Al mizan huwa al qiyas ma yuzanu bihi al umur wa yuqayasu alayhi, lakini zote zarudi kwenye msingi wa kwanza ambao ni Qur'ani tukufu. Sasa waambiwa ittabi'u ma jaa fil kitabi was sunna, fuateni yaliyokuja katika Qur'ani na katika Sunna. Wala tabtadi'u, musizushe. Kafakumullahu, Mungu awatosha. Mungu awatosha. Mungu si aliwashushia Qur'ani na mambo yote si yako ndani ya Qur'ani? Mtume kubainisha, alibainisha yaliyoko ndani ya Qur'ani kwa amri ya Mungu kumwambia mtume bainisha hivi, usiconfuse hapo kwamba mtume kupewa jukumu la bayana alibainisha ambacho hakijabainishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeibainisha Qur'ani. Kwa dalili gani? Sikiliza sana na unifahamu vizuri sana, usinifahamu vile utakavyo kisha ukaenda utakonena utakavyo. Alibainisha makafiri walipokuwa wameleta uinadi wa kumpinga mtume, mwishowe Mungu alimwambiaje katika Suratul Isra kama sikukosea, wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Mbona sema wa ahsana tafsira? Hawatakuletea mfano wowote isipokuwa tutakuletea na sisi kwa haki na tafsiri mzuri, hutoshindwa kabisa. Anayoileta ile tafsiri ni nani? Si ni Mungu? Wanavyoni wetu wa tafsiri wasema wa ahsana tafsira wa ahsana bayanan bima nadhribuhu min al-amthali wa ma nasuquhu min al-barahin. Tunakuletea wa ahsana tafsira, ahsana bayanan, bayana mzuri, bima nadhribuhu min al-amthal, kwa mifano tunaoipiga, wa ma nasuquhu min al-barahin, na huja tunazozileta kikwetu sisi kinguse na huja tunazozisuka. Manake huja zinazokuja kutoka kwa Qur'an huwa zimesukwa kikweli kweli, lakini na huja tunazozileta katika. Sasa hiyo tafsiri ndiyo bayana kupewa mtume, bainisha waliloteremshiwa, bainisha kuwabainishia, ndivyo kufunulia bayana uwabainishie. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Kwa hivyo ni hivyo, bayana iliyokuja kwa mtume si bayana aliyoitoa kwake, ni vile vile bayana anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu amewatosha, Qur'ani yatutosha. Kisha kafakumullah, baada ya kusema kafakumullah akasema wakafakum rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na mtume pia amewatosha, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye pia alowabainishia kwa bayana inayoitaka Mwenyezi Mungu. Bima aghnakum minal bid'i, tena Mungu amewatosha na mtume amewatosha kwa yanaowatosha nyinyi kwa muono wenu katika hizo bid'a zenu. Bima sharaa lakum fi kitabihi, kwa alilowawekea nyinyi sharia katika kitabu chake. Wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Utatoa lipi liwe kinyume la Mungu na la mtume? Abadan. Hata ungajitahidi kutaka kufanisha, halifani ambalo halikufanishwa na Mungu, wala halifani ambalo halikufanishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Hii dini mpambo la Mungu. Nani mzuri zaidi wa pambo kumshinda Mungu? Utapamba we mapambo yako yao mazuri? Ndipo mukaharibu, tena mukaharibu sana katika suala hili la mazishi. Msikilize Abu Khalid Sulami asemaje, sikia vizuri. Na hapa tukisoma kwa kumnukuu mtu, hulitazama lile ibara alhamdulillah, tukamwomba Mwenyezi Mungu, tukapacha na mchango wetu kidogo kwa elimu yetu chache.
Hatuandami matini ya kulitafsiri tu moja kwa moja, kwa sababu yako mambo hutaka uyaelewe wewe kupitia kwa ibara lililozungumzwa na mwanachuoni, hata kama halikuwa hakulibainisha mwenyewe. Sikiliza hapa, lakini sikiliza vizuri sana. Kwa ambaye hana desturi ya kusikiliza vizuri sana kwa kutaka apache kitu kutoka kwangu, mfano ataweza kuchukua jambo hapa na nitawaonyesha, lakini sivyo, nitawaambia lilivyo. Mfano, Abu Khalid Sulami asema, amma takbiru, ama takbiri, lao katika jeneza zile takbiri, au katika mazishi takbiri, wa raf'u sauti bih, na kutoa sauti kwa hiyo takbiri, fa innal maqabira kaghairiha, hakika makaburini kama sehemu nyingine. Wasemaje nikisimama hapa? Utatoka, mbona umesema takbiri na kuinua sauti kwa takbiri? Fa innal maqabira, hakika makaburi, makaburini, kaghairiha, nkana pahala penginepo tu ukitoa takbiri. Kikoma hapo utakuwa matatizo sana kwa venye fitina na kwa venye ufinyo wa ufahamu. Lakini sikiliza, ameleta tafsili yeye mwenyewe kwa sababu ajua kuna watu hufahamu watakavyo, na hususan watu wakiwa mana malengo fulani ya watu fulani. Angalia mfano, fa innal maqabira kaghairiha, bayana fa takbiru fil ashri min dhilhijjati, takbiri katika siku 10 za mfungo tatu, masnunun mutlaqa, limesunishwa hili mutlaq. Kwa hivyo mutlaq pahala popote uendapo, masokoni, ukipita masokoni, ukipita makaburini, ukipita sokoni, ukipita makaburini, huwa unapiga nini? Huwa unapiga takbiri. Lakini ukipita makaburini, angalia kwanza hapa sema masnunu mutlaqan, kwanza ulielewe hilo mutlaqan, manake kinyume cha mutlaqan ni muqayyadan. Sasa tuangalie hapa, fi ayi makanin au waqtin, kwenye pahala popote na wakati wowote, takbiri za Dhulhijja pahala popote upichapo wakati wowote. Fala ba'sa an yukabbira fil maqbara, hakuna ubaya mtu kuleta takbiri katika makaburi. Sikilize huyu Abu Khalid Sulami, mimi namnukuu na yani kwa kumtafsiri aliyosema, wayarfaa sautahu, na anainua sauti yake, bishartin alla yakhussaha bitakbir, kwa sharti asihusishe hizi takbiri makaburini, asifanye takhsis, asifanye qaidi ya kuwa nenda makaburini kupiga takbiri. Tayari ashakupacha ndia ya kutoka kiusomi, manake huu ni msomi. Hakushika tu fa innal makabira kaghairiha, kisha akasema fala basa an yukabbira fil maqbara. Pana muungano wa mambo, shati uunganishe ili usifanye khiana za kielimu. Sasa angalie, wa antakuna niyatuhu, na iwe nia yake, an yukabbira takbira almutlaqa fil ashri, ni kuzipiga zile takbira ambazo mutlaqa za pahala popote wakati wowote katika siku 10 za mfungo tatu. La anna takbira, la anna takbira, la anna takbira, sio kwamba takbiri liajli kaunihi fil maqbara. Qaidi hiyo ishapatikana, au sivyo Mbarak? Sasa ikiwa ishapatikana qaid, usitoke kwa barabara isiyokuwa hiyo. Wal a'malu binniyati wal umuru bimaqasidiha. Akaeleza maelezo mazuri ya kiutaalamu ya kiusomi, hangii mushkili ila ntaka mushkili ambaye hana dalili ya wasomi asema una habari hapa, mimi naweza kuokota. Fala basa an yukabbira fil maqbara wa yarfa sautahu, hiyo Akaweka mkono bisharti alla yakhussaha fi takbir, na kwamba kwa hizi ni takbiru mutlaq fi ashri Dhilhijja. Tayib, tumeipata hapo. Kwa hivyo jamani, hakuna kuzikwa kwa kuadhiniwa, hakuna kuzikwa kwa swala ya Mtume, hakuna kuzikwa kwa takbiri zaidi. Na kuna sunna iko mbele. Mihadhara hii nimeigawanya mihadhara miwili, inaenda huu muhadhara wa leo, kuna na muhadhara utakao kupaka nimalize Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kwa sunna iliyothubutu, kwa sababu Mtume alizika, Mtume alizikwa. Sasa dira na ramani sisi ni hapo, si pahala pengine. Ncha ya kwanza. Kwa hivyo hakuna takbiri wala katika tashyi'ul janaz, Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammad, ya rabbi salli alayhi wasallim, hamna hiyo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hamna. Baada dafni hakuna talkini ya kufundishana. Wewe hufundishwa uko hai, hufundishiki. Tafundishwa uko kaburini, utukue mwenye kukufundisha. Baada dafni istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal. Ni muungano wa muhadhara wa pili. Sasa twende kwenye ncha ya pili, alfaru thani, sifatu wad'i almayyit fi alqabri, sifa ya kumweka maiti kaburini. Masala ya kwanza, almasalatu alula, wad'u almayyit ala shiqqihi alayman, kumweka maiti kwa ubavu wake wa kulia. Kuna watu hapa wameingia makaburini wakamweka maiti kwa ubavu wa kulia. Mfano, lau utaulizwa kwa nini twamweka kwa ubavu wa kulia, shika kiusomi. Wa hadha biittifaqi almadhahib alarba'ati alfiqhiyya au ittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarba'a, alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya walhanabila, wadhalika lilati, kwa vifungu vinavyokuja. Masala ya kwanza, kumweka maiti kwa ubavu wake wa kulia. Hapo papatikana haya. Awalan, tunamweka kwa ubavu wa kulia lianna hadhihi sunnatun naimi, kwa sababu hii ni suna mwenye kulala. Suna mwenye kulala huambiwa alale kwa ubavu wake wa, na kulala nkifo kidogo, na waweza kuunga kifo kikubwa, ukalala ikawa jumla usiamke tena. Ndipo ukaambiwa hata ukilala hiki kifo kidogo, maliza mambo yako yote mpaka umalize kilima cha shahada. Ukifa ikiwa jumla, kilima chako cha mwisho ni shahada. Sisi twaona kalimatu shahada la ilaha illa Allah mpaka uweko katika sakaratul mauti. La, hata umelala piga shahada lako, lala. Ukifa kilima chako cha mwisho kilikuwa ni la ilaha illa Allah. Sasa twamuweka maiti kwa ubavu wa kulia kwa sababu ndio suna ya mwanadamu kulala kwenye kifo kidogo, na kifo kikubwa hulazwa hivyo hivyo. Moja, wa huwa yushbihuhu, na maiti hufanana na aliyelala. Umeona? Tayib. Pengine tuingia lakini hatuwajui hayo. Mbili, ittibaa lisalafi wal khalaf, kwa kufuata masalaf. Masalaf ni wema wetu waliotutangulia, na vile vile wale baada ya kuondoka masalaf waliokuja khalaf baada yao, waloshika misingi waloachiwa na wema waliotutangulia. Hili ndilo zoezi lao. Mbili, faqad jara alayhi amalu ahli alilm, imepita kwenye hili amalu ahli alislam, matendo ya Waislamu mundhu ahdi rasulillah, toka zama za Mtume. Tatu, twamlaza kwa ubavu wa kulia qiyasan ala almusalli muttajian. Umeona, ni kiasi iko cha yule mwenye kuswali akiswali hali ya kuwa ni muttajian. Na utakuta katika zile tartib za kutoweza kuswali kwa kusimama, huenda kwa kuketi. Ukitoka kwa kuketi huenda ukitoka kwenye kusimama huwezi kwa kuketi. Kama huwezi kuketi, kulala vipi? Kwa ubavu. Kama huwezi hivi kulala, isusema kwa tane.
Ikiwa pia huwezi, mpaka mwisho ukamaliziwa kwenye swali kwa kupitisha mambo yote kwa moyo wako, bora tu uwe umeswali. Sasa kule kumlaza maiti kwa upande, kwa ubavu wake wa kulia, kwa hikima tano hizo. Pia hapa almasalatu athania, masala ya pili, an yakuna almayitu mustaqbila alqibla, maiti au ameelekea kibla. Na hili la maiti kuelekezwa kibla, wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, kwa kuwafiki madhehebu manne ya kifikihi: Alhanafiya, Almalikia, Alshafiia, Alhanabila. Wameafikiana. Na ikiwa wameafikiana, wewe pengine ni mmoja kati ya imamu mmoja kati ya imamu wanne hawa. Sisi hapa nchi za Kiafrika kwingi kwa wingi imamu wao nao wenyewe husema imamu wetu wa kifikihi, sisi mtege imamu nani? Shafi. Sasa ikiwa ni al-Imamu Shafi'i, kuna na Ash-Shafi'iyya, wafuasi wa Imamu Shafi, ni itifaki yao Al-Malikiya wal-Hanabila. Dhalika tariqatul muslimina binaqli al-khalfi ani salafi. Hiyo ndio itifaki ya barabara ya Uislamu kwa kunukuu hawa waliokuja baada ya masalaf, kwa kutukua kwa masalaf. Ikiwa kweli twataka kulenga ya ibada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masala ya pili hayo ni ya kumweka maiti kwa ubavu, ndivyo sivyo? Tayeb. Na tumepata haya, pana hikma ambazo tumeziona hapa kwa itifaki ya madhehebu, na tukapata mambo manne, na kule nyuma tumepata mambo matano. Tayib. Almasalatu thalitha, masala ya tatu, idna'ul mayyiti min ha'itil qabri au isnaduhu min al-amam, kumkurubisha ule maiti, kumfanya karibu na ule ukuta wa kaburi, au kumtegemezea kwake kutokamana na mbele. Sasa pale umemlaza maiti kwa ubavu wa kulia, si umemwelekeza kibla? Ehe, huo umemlaza, umentegemeza kwenye nini? Ule ukuta wa nini? Wa kaburi. Tunamwambisa na ule ukuta wa kaburi. Lakini hapa sikiliza, watu wa fiqh wanasema yustahabu, kumependekezwa, an yusnada almayitu, ategemezwe maiti, min amamihi, kutoka kwa mbele kwake, ile mbele yake ategemezwe ule ukuta, au yudna min alhaiti, au akurubishwe kabisa, afanywe karibu na ule ukuta kabisa. Nassa alaihi almalikia, ameleta nasi ya hili wafuasi wa alimamu Malik, washafiia, na wafuasi wa alimamu Shafii, walhanabila, na wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Wadhalika, na hilo, lialla yankabba ala wajhihi, asije akaanguka kwa uso wake, vile ikiwa hatukumtegemeza yeye na kumkurubisha kwa ukuta, asije akafanya nini? Akaja akapinduka. Tayib, angalia mpango wa mazishi toka mtu kukata roho mpaka kuandawa andawa, kuna mambo lakini sikuwashika hapo kwa sababu hapa tuko katika mazishi. Lakini haya mambo kutoka kate roho ufanyeje, mpaka kuosha ufanyeje, mpaka kuvishwa sanda, mpaka kutoka naye kwenda naye, mpaka kuingia naye msikitini, pana swala hapo, mpaka la kuzikwa huwa ndilo la mwisho, kisha kumzika, kila mtu kushika ndia ndaza. Lakini kuna mambo chungu mzima ambayo yalithubutu sunna inavyotakiwa kila Muislamu mwenye uswa Na mwenye kudwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afai kuzikwa hivyo. Hata la kuchelewesha ni mazoea yetu, alaysa kadhalik. Lakini kilivyo kimsingi ni kwa kuwa akifa ni haraka afanywe, kuoshwa kwa haraka, kuvishwa senda kwa haraka, aswaliwe, ende akazikwe, isipokuwa tu kuepukana na yale masaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Yakisadifu hapo tutayakwepa kana kulikwepa wimbi, kisha twende tukamzike. Lakini hapa kusudio tuko kwenye mazishi tu, mpaka Mtume kutia dua na kufundisha dua ndio tuyatakao sisi. Tayib, hebu twende katika almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne. Angalia musibabaike pale tuli wasemapo fanyeni haraka kulipeleka jeneza, sikufanya haraka kupeleka jeneza kwenda nalo mbio. Hili pia takalieleweke, kwa sababu hawa hutafuta njia ya kuokota, si pahala pa kumuokota mtu. Lakini sasa aone kwamba takwenda nalo vipi mbio? Hukuambiwa mkitoka basi kuteni vikoi na viguni, basi ukiliandika hapa twende mbio, jeneza litukuliwa hivyo. Na kwenda haraka nsampuli mbali, harwala ni mbali, almashu ni mbali. Waambiwa nenda nalo haraka, haraka ambazo halitaleta dhara mpaka maiti awe hurukaruka mara kitu achataka kutoka, hakuna haraka hizo. Lakini uende nao haraka ambazo ito haraka. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, ikiwa yule munaenda naye ni mwema, basi mwanchanguliza kwenye mema yake kwa haraka, na ikiwa ni muovu, mwaondosha uzito wa mtu muovu kwenye mabega yenu. Haya yatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjuzi wa haya hata kukushinda wewe. Wewe nkufuata tu, na haki wewe ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeyaona almas'alatu thania, na almas'alatu thalitha ni idna'ul mayit min ha'it alqabri. Twende tukaone almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne. An yusnada min waraihi biturabin, ategemezewe nyuma yake mchanga. Kwa hivyo akiwekwa kwenye ufuko pia unaweza kumtege nyuma yake kuweka nini? Kuweka mchanga. Sikiliza wanavyosema ulama, yustahabu an yusnada almayitu, imependekezwa ategemezewe maiti, min waraihi, kutoka nyuma yake, nyuma yake, biturabin, mchanga, au labinin, au labin. Labin siwezi kusema ni bloki hizi za kujengea. Bloki za kujengea ni ndogo mno, hatuwezi kuzipanga. Ufuko huu ni ufuko, basi tukapanga bloki hizi, hapana. Lakini ziko zinazoundwa kwa urefu na kwa upana. Hata nchi za Khalij katika kuzika kwao kwingi hawaweki ubao, na si makosa, wanaweka labin, lakini si hizi block, ni ile yani matofali usema hivyo sio, lakini yale makubwa, lakini si minene, kwa wembamba vile. Sasa huwekwa hii ufuko, maiti uko hapa, kawekwa kwanza, kawekwa tofali lingine, mpaka ukawa ule ufuko wote umefanya nini? Wanafanya hivyo. Sisi huweka ubao, hatuna wasiwasi wowote, au sivyo? Tayib. Sasa pasema au ghairi dhalika, na haya pia ni madhhabu aljumhur almalikiya washafiiya walhanabila, wa huwa qawlu ba'dhi alhanafiya, ni kauli ya baadhi ya wafuasi wa al-Imam Abi Hanifa. Kwa nini? Hatta la yastalqi ala qafahu, mpaka asijikushopoka kuanguka kwa kishogo chake. Kwa hivyo itakuwa kuna vitu vimemzuia. Mafhum? Hii ni masala ya nne katika mfumo nzuri wa kuzikana. Alfaru thalith, ncha ya tatu, halu uqadil kafani fil qabri, kufungua fungua vile vifungo vya kafani katika kaburi. Sanda, si ndio? Si sanda ufunguliwa funguliwa.
Nani atanieleza hufunguliwa wapi na wapi? Nani atanieleza maiti umemweka kwenye ufuko? Sasa kuna hii faru thalith, kufungua vile vifundo, vifungo vya kafani, vifungo vya sanda kaburini, uzifungue funguo, wafungua wapi na wapi wapi? Ehe, ni hivyo Siraji. Tayib, unazilegeza legeza usi kabisa. Sasa waweza kuulizwa, mbona umezifunga ukimweka ukazilegeza? Mbona umemweka maiti kwa ubavu wa kulia? Mbona zote hizi ambazo tayari ushazifanya, ambao pengine mashekhe wengine hata hawajaingia kamwe, wewe ushanchangulia shekhe. Lakini je, ukiambiwa mbona kwa mfungua fungua, si umeshamweka vizuri na umezifunga toka huko nyumbani, mbona sasa pale kaburini mwazifungua? Tunaandama ramani tuliopewa na wasomi walioelewa kupitia mpaka yalipotoka. Basi sikiliza hapa, wasema haya yameafikiana na jumhur almalikia washafiia walhanabila, wa huwa qawlu ba'dhi alhanafiya. Tayib, sasa faru thalith, uqadu lkafani fi lqabri tuhal halu uqadi lkafani fi lqabri tuhallu uqadu lkafani, hufunguliwa vifungo vya sanda vya kafani, wetu wenyewe sema hivyo, fil qabri, katika kaburi. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, pia ni kwa itifaki ya madhehebu manne ya kifikihi, alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Wadhalika lilati, kwa vifungu vinavyokuja, kwa maana twafungua zile sanda, twazifungua fungua kwa vifungu. Awalan, cha kwanza elewa, lianna aqdaha, kwa sababu kufungwa kwake kule nyumbani, funga shungi likafungwa huko, kukafungwa kwenye kiuno huko, kukafungwa kwenye miguu, si ndio? Kasokoto ikafungwa kwenye miguu yake. Kana lilkhawfi min tishariha, ilikuwa kwa kuhofia ile sanda ile kafani isije ikamwenea. Mafumu, yani umemvisha sanda ukaiacha hivyo hivyo bila kufunga hapa, bila kufunga kiuno, bila kufunga kwenye miguu. Sasa isije ikaluzi kabisa. Sasa ikaanda ikawa kulegea legea sasa mpaka tena maiti ikawa, umefahamiana. Lakini wewe angalia vile namna anavyofungwa, alhamdulillah, wamebebwa na sanda iko mardadi ala hasabi alkhita almutabaa. Sasa kwa hofu hiyo, sasa ulama wetu wasema waqad umina dhalika bidafnihi, limeaminika hilo kwa kuzikwa kwake. Ashazikwa licha twazilegeza tukaziacha pale pale, twaziacha pale pale, si ndio? Au twatoka nazo tukaenda tukafungia mikeka mingine. Wanadamu waweza kusema huyatia nini hii? Taenda kufungia pane ya makuchi. Wenda ukafungia, huweza mwanadamu hata katika kaburi. Aweza watu wengine kiitikadi, na watu mara nyingi wameumia walimwengu kwa itikadi nyingi. Pengine ule aliyezikwa do, hichi kifungo cha hapa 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 nkiate kaburini kiliwe na mtwa kwenye mwenye sampuli hii, wacha ntabaruku ule. Wewe hulegeza legeza, huonekana ucha mfukoni kama unje pia usinti. Kumbe utoka nazo wenda kuzichia kwenye sanduku nkitambaa cheupe kama hidhri hiyo, ukifungua sanduku sinti zitakuja tele. Makufuli alikwambia ikiwa uchapi kazi upati hela, mpaka uchape kazi. Aetoka wenda ukanena kwamba angali amekosa la kutoa dalili, huntolea dalili Makufuli. Hupati hela kama uchapi kazi, chapa kazi upate hela. Kaburini Kaburini kuna hela nsandele. Sasa zile tambaa zako kama utakwenda kufuchia kamasi afadhali. Tumefahamiana? Lakini angalia, hatuzitukui huzi hata hapo hapo, kwa sababu kumeaminika akisha kuwekwa kwenye kaburi basi hakuna kutatavanyika tatavanyika tena, au sivyo jamaa? Nkana mfano mwingine, sikiza sana ndugu zangu. Nkana mfano wa Mtume aamrishe, alipoamrisha kumiminwa maji wakati wa mazishi ya Uthman ibn Mad'un ambaye ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Silikuwa mtanga ukiuka kweli kweli upepo, Mtume akasema mimineni maji. Kumimina maji kwa sababu ule mtanga ufanyeje jamani? Kushikana. Sasa twaweza kukwambia pengine wewe hata ido lako unalolimimina au keni yako unaoimimina kwenye kaburi, pengine hata msingi wa asili yalivyotoka pengine hujui kama. Wewe umefuata tu vachu fanya nami tafanya, hufanya ni nkao wangu kufa kupona pipa unyikie. Hai sasa mfano, sisemi makosa, Albani ametaja hadithi hasa pia kumimina maji twaweza kuwa tumefuata kwa sababu ile Mtume SAW sallam kufanya. Lakini tukiangalia sababu ya kupatikana hili tokeo, pengine wengi hili tokeo halifanyeje? Halifanyi. Na tukiandama mambo yalivyo, mfano ni kumimina ili mtanga ushikane kwa kuwa kaskazi mkuu, huvuma upepo kweli kweli. Na ni kweli wakati mwingine hapa kaburi likifukiwa watu wote huwa hukimbia hiyo upepo, kwa sababu wakiwa chini ya upepo kukimwagwa lile tanga vumbi lote, hamuoni watu wakikimbia sana. Sasa mfano tukichukua ni kumimina ili ule mtanga ushikane, mfano haije huvakusi amechacha kweli kweli, idongo la roeka kaburi huomoka ikiomoka. Tukavakuzika sisi kuntoa maiti kunleta msikitini kwa kuangalia kuta, jamaa kiangazi iko jamani, kiangazi iko, mara imechanda udongo kikwetu huvia mai, na baada ukamfukia ukanyikia dola mai. Sasa tukienda kihekima hiyo ya kiasili asili, pia mengi hukosea, lakini juu ya yote waambiwa mimina, kwa sababu pia kuko kuthubutu huko, japo kuwa hujui asili namna ilivyotoka. Number 1. Number 2, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumzika Uthman ibn Mad'un alilitukua jiwe akaliweka kwenye upande wa kichwa chake. Ya salam. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona umetukua jiwe umeliweka? Akasema, ni alama nimeiweka ili mpate kujua kaburi la ndugu yangu. Sasa alama aliyoiweka Mtume ni jiwe, si matofali ya kuchongwa fulani bin fulani. Tena ukasema almarhumu ikiwa mwanamvuli, almarhuma ikiwa mwanamke, tuwufia fi sabahi yaumi sabti, akazikwa tarehe hiyo hiyo, basi Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Mulizipata wapi? Mulizipata wapi hizo? Moja hilo. Sasa imekuwa makaburi yameandikwa tu. Mbili, mwapanda miti. Mkisema Mtume alipanda nchi, kweli unazo kumbukumbu za kwamba kwa Mtume kweli alipanda nchi? Jamani, Mtume hakupanda nchi. Manake michi mupandao kama mite ini, si mite ya muhogo tu, lakini ile ipandwao kikoani wapi wapi, mite ile kwa kiasi ambacho kipigwa na wingu hutepuza, mara ikawa imekuwa mwitu. Sasa Mtume hakupanda kinachoitwa kijichi chenye kutepuza, ilikuwa kina ubichi wake. Tena akatarajia kwa Mungu huenda wakahafifishiwa kwa kiasi cha kukauka, kwa hivyo hakitepuzi. Michi yenyu hutepuza, mumwende mchume gani? Sichotaka hapo tu.
Hilo ni la kwanza. La pili, tufaradhishe ni mti, tufaradhishe haya nayewe ni mti kwa kujulishwa Mtume, wawili hawa wenye walioko makaburini huadhibiwa wala hawaadhibiwi kwa kosa kubwa. Mmoja alikuwa mfatani mno, wapenda sana kugawanya mambo, kugawanya gawanya, mara dhicha yendrefa huko mbali, asachia fitina. Na huwa pili, kana la yastatiru min albaul, akiingia kukojoa chapchapu hutamba tu, hana kuwa amefanya istibra, kukausha kausha kwamba kwa sasa nimemaliza mikojo. Akiingia chooni mara huo hutoka, ndakwisha ndakwenda kuweka tu kama chembo la nazi vile, mara ho hutoka, basi naye huadhibiwa. Basi mimi mmedhisimika vijichi viwili hizi, huenda wakahafifishiwa kwa muda wa kukauka. Sasa wewe ukipanda mti kwa huja umwende Mtume, ulompandia mti alokuambia kwamba kuadhibiwa nani? Alokuambia kwamba kuadhibiwa nani? Umeona? Wote ni mambo ya uhalifu mtupu wa kuikhalifu sunna na mwalimu wa sunna katika masala ya mazishi. Tayib. Thanian, hekima ya pili ya nini? Ya kufunguliwa zile vifundofundo, annahu kana maarufan ladai salafi, hili lilikuwa ni maarufu mbele ya masalafi, wema wetu waliotutangulia masahaba, ilikuwa maarufu. Na kama hili ni jambo maarufu, lisingekuwa ni maarufu kama halikukubalika. Hivi Mtume akubali jambo ambalo lina uhalifu mpaka liwe maarufu kwa watu? Ha, hili lilikuwa maarufu ladai salaf. Hiyo ni alfaru thalith, ncha ya tatu. Ncha ya nne ndiyo ya kumaliza kikao changu cha leo. Tutamaliza huu mlango wiki itakayokuja inshallah. Nataka kujitahidi sana kwa haya masala kwanza, kila mmoja iwe ala basiratin min al-amr. Sasa akitaka kufuata mtu haya, asipotaka la ikraha, la ikraha fi din. La nne, hukmu alhathayati ala alqabri ba'da ad-dafni, hukumu ya hathayat. Hathayat ni kutota mchanga kwa kiganjwa chako cha mkono kisha kutupa katika kaburi. Baada dafni, usiwe na umafhumi ambao unajulikana kama mafhumu khati, ufahamu wa kukosea. Maanake tukisema kumwaga mchanga hathayat, ha maganjwa ya mchanga kutota na kumwaga baada dafni, waweza kuelewa ashafukiwa wamimina nini kwa maganjwa yako. Baada dafni hii ni baada ya ushamuweka pahala pake. Ile kufukiwa awe haonekani tena ni yenye kufuatia dafn, lakini asili maiti ashawekwa pahala pake, ushamweka ubao pale, ndio ni baada dafni. Sasa kuanza kumiminiwa sasa. Sasa na wewe pengine hukunyang'anyia jembe wala kunyang'anyia ile isi ulicha karai, ni ulicha shepe, sio? Kachota tu kwa nini? Kwa mkono wako ukamimina. Sikia ulama wanasema hikma, asema yustahabu, kumependekezwa, liman hadhara dafna, kwa aliyehudhuria mazishi, kumependekezwa an yahthua fi qabrihi, amimine kwenye kabri lake, thalatha hathayatin min qibali rasihi, maganjwa matatu kwa upande wa kichwa chake. Sasa pale ashawekwa ubao, watu shikwa mikono tena huruka, waume tayari wameanza kunini. Sasa na wewe ukachota tu, ukacheka mara kwanza, mara pili, mara tatu, yustahabu. Mafhum? Tunasema wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, hili kwa maafikiano ya madhehebu manne ya kifikihi, Alhanafiya walmalikiya walshafiiya walhanabila. Aladilla, kwanza dalili. Umeona kila kitu jamaa, tunaenda kwa nini?
Kwa dalili ili lile ulifanyalo walifanya una mustanad ambao umetegemea kutoka kwenye sunna. Ni awalan minas sunna, katika sunna. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie amesema, swalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jinaza. Waweza kusema mbona hapa mara usema jinaza mara usema janaza, si vako kina fulani kina wasuluhifu, mbona jinaza kisha jinaza janaza. Kuna wanaosema ukisema jinaza wakusudia kichanda alichobebewa maiti, au janaza pia kukusudia maiti mwenyewe. Sasa usema jinaza janaza. Sasa salla Rasulullahi ala jinazatin fakabbara alaiha arbaa, kwenye kuswalia akalipigia takbiri nne. Waislamu waheshimiwa, takbiri ya kwanza husoma nini? Kikujadiliana tu kidogo, si haribu mambo. Ukipiga takbiri ya kwanza usoma suratul Fatiha, si umechangulia kupiga takbiri wewe katika kufunga swala, si itakuwa honi ya pili. Sasa ukizipiga nne za maiti na moja, si itakuwa tano. Sasa dhiveye nne. Lakini sisi tukipiga hizi takbiri nne twazihesabu ile ya kwanza ya Fatiha. Ukipiga takbiri ya pili kunswalia Mtume. Ukipiga takbiri ya tatu kumuombea, tena kumuombea sana. Takbiri ya nne basi ni kutoa salamu. Na salamu athabit hao si masala nzozo, ni assalamu alaikum wa rahmatullahi yaminan. Kimimi mimi mwenyewe kisha kupiga mkono wa kulia basi nikitoka nishatoka kwenye swala ushika jeneza tu. Lakini kuna wasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, hatuna udhia hapo, lakini wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha jamani, kumethubutu na takbiri tano katika salatul jinaza, kupigwa takbiri tano. Wewe ukienda kusoma Ahkamul Janaiz ya Muhammad Nasiruddin Al-Albani utakuta takbiri tano, nafikiri pengine mpaka sita zimethubutu hizo. Lakini uje upige takbiri tano tu, hata hizo sita, mnong'ono ni wa hatari, ni wanyuki ambao asali ishaiva na kitu kiko alis kadhalik. Sasa umeona kilichothubutu kikicheleweshwa sana kuangaziwa kwa watu, ndio ile siku ya kuangaziwa watu huyuka kama nyuki wakali. Manake hawakuzoea takbiri tano, wao wamezoea takbiri ngapi? Nne tu. Sasa hutaka wakati mwingine mtu akiswalia jeneza apige takbiri tano, kisha akizunguka kabla hajalishika jeneza kwanza angalie watu. Sasa usifanye semwambie chuwe ndio kuona na kwa kushiriana sasa. Lakini ili hii sunna isizame, idhuliwe, iogelee, watu wapate kuijua kwamba kuwa pia imo. Haya, aliswalia Mtume akapiga takbiri nne. Tutawapigia hizo hizi nne kwanza, lakini tutakuwa tukiwaambia ziko na tano jamani, ziko za tano jamani, ziko na tano. Si kwa kuchekwa hatuambii, tutakacha changa tu tano. Haya, thumma atal qabra, kisha akaja kwenye kaburi. Ina maana kisha alikuja kwenye kuzika, sio? Fahatha alayhi min qibali rasi, akamimina Mtume ntanga kwa upande wa kichwa chake. Thaniyan, ya pili, min al-athari, kutoka kwa athar ya Umair ibn Sa'd anna Ali ibn Abi Talib hatha ala Yazid ibn al-Mukaffaf, pia alimimina ule ntanga kwa Yazid ibn al-Mukaffaf. Qala huwa wa ghayruhu, ndio hikma. Thalithan, Lima fi dhalika, kwa linalopatikana katika kufanya hivyo. Watu hufukia na wewe ukaenda ukachota kwa maganjwa yako ukapiga mara kwanza, mara pili, mara tatu. Lima fi dhalika minal musharakati fi hadha alfardhi, lipatikanalo katika hilo na wewe kushiriki katika faradhi hii. Nimeshiriki katika kuzika japokuwa kwa kiganjwa cha mkono kamimina mara tatu. Hili ni jambo ambalo limethubutu biidhnillahi alkarim. Tuko kwenye alfar'u ala asadisu, ncha ya sita. Tutaenda nayo hiyo mpaka istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusalu. Na nitawapa faida, akiwekwa kwenye ufuko watu wakiondoka, mawasiliano huja vipi? Je, baada ya hapo huinuka akakaye mwenyewe akangojea matokeo, ama huja waakilishi wakamuinua? Wakimuinua wakinkalisha mpale pale kwenye ufuko, itakujia fikra wewe, lakini atakaa vipi kwenye ufuko? Utasema hivyo kwa sababu ulivyouona, lakini kisha kuufukia huoni tena ule ufuko. Sasa katika masala ya ghaib, wal ghaibu la ya'lamuhu illa Allah. Lakini yote tutayaeleza kwa riwaya sahihi, tujue yapitikao makaburini ala sunnati thabita. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah, aturuzuku shahada inda almaut inshallah, atupe mwisho mwema kumalizika kwenye amali njema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuna swala moja ama mbili, sitaki saa zipite. Naam, dakika ni mbili tu, na ni katika alfaru sadis. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, maana nitaieleza kwa urefu hiyo hadith. Tafadhali mwanangu. Sasa barakallahu fik. Fi swala akhar? Naam, dakika ni mbili, twende.
Katika masala ya ilmu uliyoieleza, mara nyingi huwa hata tukiwa na mahojiano ya kiilmu huwa ni wanazuoni kwa wanazuoni, na utakuta mwanazuoni ni mtu mmoja, lakini waongoza pote la umma. Je, wale walioko chini ambao waweza wafikiana na maneno kama yako watawafikiwa vipi waweze kujua maneno mazito, mfano kama huu ambao walikuwa tayari washasikiza yale ambao ni bid'a yaliyopita?
Naam.
Kwa wingi sana, mtu kama wewe wahitajika uzungumze katika chombo ambacho chasikiwa na watu wengi, kwa sababu wengi wataka kusikia, lakini hawajui watapata wapi kusikia maneno kama hayo.
Naam. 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 Naam.
Mmoja mimi nimefaidika.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo naona kuna ndia yawezekana pengine kwa njia ya kurekodi video itakuwa kitu kitakuwa cha nufaisha mtu fulani, lakini katika njia ya umma, je, vipi watu chini watakupata ili waweze kuyaondosha haya mambo?
Naam. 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 Kuna watu hivi sasa ambao walikuwa wanafuatilia huu muhadhara, na baada ya hapo usiku wa leo leo kabla ya kupambazuka, kabla ya saa 5 itakuwa tayari iko kwa mtandao ulimwengu mzima. Sasa darsa ninaoitoa hapa huwa tayari kwa siku ile ile imesikika kila kipembe cha dunia, na dalili ni masuala mengi yanayokuja kutoka nje ya nchi yetu zaidi kuliko masuala ya ndani ya nchi. Sasa mushkili huwa ni huo. Lakini hapo tukitaka sisi tufanikiwe ni kupiga a'udhu billahi minal hawa. Napiga a'udhu billahi na kuandama hawa nafsi. Ukiandama hawa utasema mimi hawa yangu mwenyewe ni mkao wangu ni huu, kwa hivyo tuenda kimikao, hatuendi kidini. Lakini ikiwa tunataka dini ya kiasili, hili laingia akilini mbali dalili, basi hapo Mungu hukupata taufik. Wa innamal a'malu binniyat. Jazakallahu khair. Naam. Hii miti pia iko kwenye ibada. Kwa hivyo tukiiweka katika makaburi, hii miti pia huleta tasbihi. Wa in min shay'in, najua yote, inna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ngoja basi, mimi nimeelewa Imam, jazakallahu khairan, wao wanastadili hapo. Lakini katika hii aya angalia, wa in min shay'in, hakuna chochote, illa yusabbihu bihamdi rabbi, isipokuwa husabihi kwa hamdi za Mola wake. Lakini Mungu asema walakin la tafqahuna Tasbihahum, lakini hamufahamu tasbihi zake. Sasa wewe kutukua karari moja kwa moja, hamufahamu, anayefahamu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume hakuiambia kitu chochote, mfanyieni istighfari huu ndugu yenu. Michi si ndugu yake mtu, mtu ndiye ndugu yake mtu. Mtume aligeuka kuwaambia valozika, istaghfiru li akhikum. Hakukusudia miti, mawe, majabali, ndovu, paa, mamba, kuambia mfanyieni istighfari ndugu yenu. Hii itakuwa mnatupeleka mbali. Hamna hiyo, si dalili ya kusihi hapo. Dalili ni istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Hapo ndipo palipothubutu. Hata wachana nao, hata haina haja kutafuta dalili, manake hutafuta majawabu kumpa nani? Na jawabu tunazo sisi. Jawabu ni kwamba nkumfanyie istighfari miti na ifanyie istighfari kivyao anavyojua Mungu, kwa ibada zao anazozijua Mungu. Nda nini sisi kutaka kujua michi isemavyo? Jua asemavyo mwenchu mwenzako nsawa, umuunge, si sawa unrekebishe. Nchi utajua usawa wake ama makosa yake. Tusileteni huja hizi ambazo haziingii kwenye akili. Khalas, khalas. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبه نستعين. يا فتاح القلوب، يا بديع العجائب، بالخير علمنا بفضل قدرتك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.